Msiba wa mwalimu, msiba wa mwalimu, anogopeka yeye tu mwalimu, anogopeka yeye tu. Mwalimu, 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 mwalimu amemuloga.
Anaendeleaje mwalimu?
Hivyo hivyo hali yake kama unavyoiona. Hakuna hata nafuu.
Wenzako wanakujaga kukupokea?
Wanakujaga na hata hivyo wametoka hao nimeingia mimi.
Pili, Shebi, Tangale wanakujaga kweli na Jei?
Wote wanakujaga.
Oh. Basi sawa, mimi na kipindi hapa inabidi niwahi. Nitamwambia Shebi na Tangale waje kupokea.
Sawa mwalimu, hamna shida.
Na inabidi wahi kwenye kipindi. Mwalimu Songe, ugua pole.
Shoga yangu, kabla tujafika mahali kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani hicho?
Kuna mwanaume amejitokeza kasema anataka kunioa, ila sasa tatizo mwanaume mwenyewe ni dereva malori.
Dereva malori? Ah, shoga yangu hapo hata sikushauri. Uolewe na dereva malori? Yaani bora hata uolewe na mkulima hapa kijijini kuliko kuolewa na huyo dereva malori. Dereva malori walivyo malaya vile. Ah, aka mwenzangu. Yaani mwanamume akienda huko kila mkoa hanaacha mtoto. Mwanamume akiondoka mwaka miezi 6, huyo naye mwanamume mimi sikushauri.
Dogo vipi?
Mimi siitwi Dogo blaza, mimi naitwa Rujeli.
Okay, Mr. Rujeli, mambo vipi? Kuna taarifa nazisikia kuhusu Mwalimu Songe.
Mwalimu Songe mbona anaumwa toka kitambo? Hii ni wiki ya pili sasa. Kwani wewe blaza ni mgeni hapa kijijini, huna taarifa hizo?
Nilikuwa nimesafiri kwenda kukusanya mazao kama unavyojua biashara zangu. Sasa nimerudi, nahitaji kuonana na Mwalimu Songe, nikakutana na hizo taarifa.
Hilo jambo ni la kweli blaza. Mwalimu anaumwa, yuko hoi bin tabani, tena wanamkokota kama pikipiki, wanampeleka ndani, wanamtoa nje.
Da.
Kwani kuna tatizo gani blaza?
Ya, kuna tatizo kwa sababu Mwalimu Songe nilimkopesha 100,000. Sasa si unajua nimetoka huko kusanya kusanya mazao na biashara yangu sasa hivi si nzuri, kwa hiyo nilikuwa nahitaji hiyo pesa kutoka kwa Mwalimu Songe. Sasa taarifa nilizozipata za kushtusha kwamba anaumwa. So nilikuwa sina uhakika, ndio maana nimekuuliza wewe mwanafunzi wake.
Hamna tatizo bana blaza, unaweza kwenda kwake utamkuta.
Hivi hao unasema si wanaume hapa kijijini. Kuna wanaume gani hapa kijijini unavyoona wewe? Zaidi ya wachezeaji tu, unaenda hapa, unaenda hapa, unaenda hapa, lakini mwisho wa siku hamna chochote kinachoendelea. Si bora hata wewe dereva malori kidogo onyesha nia kunioa.
Kuna siku tulikuwa tunaenda dukani, kuna mkaka alikuita. Yule mbona mzuri tu na yeye yule. Afu kama alikuwa anaonyesha nia kukupenda. Yaani bora hata uolewe na mkulima hapa kijijini kuliko huyo dereva malori. Atakuumiza tu kichwa shoga yangu.
Sasa wewe unavyoona kwa mtazamo wako, huyo mwanaume sio unasema mkulima ni mwanaume gani ambaye anaweza kanioa mimi?
Mbona wapo wengi tu jamani wakulima hapa vijijini. Yaani huyo dereva malori mimi na wasiwasi naye kwa kweli.
Ila wewe unachotaka wewe tuendelee kuzura wote mitaani, hutaki mimi kuolewa. Unajua mimi nikiolewa tutabaki peke yako. Tuachane na hiyo mada tu next month.
Kimbelembele kilikuponza, ulijifanya mjuaji, kutaka wenzako kuwaongoza, mtapatapa mfamaji, wanafunzi kuwapiga bila kosa.
Wameingia muda gani sasa? Wameingia aisee.
Si tumetoka kuwatoa juzi tu. Ah, basi sawa sawa, haina shida. Mimi hapa ngoja basi ni mcheki Pecha. Yeye kashatangulia huko. Ah, basi haina shida. Mimi namstua Justini hapa tuje tu watatu. Maana nadhani mbilinge la tembo na nyenye mnajua. Haina shida, hata zikipatikana baruti tu tuwafukuzie hata kwa baruti tu. Basi sawa, mimi sio muda mrefu hapa naanza kutoka. Nilikuja juu huko kwa mwalimu mara moja. Haya, haina shida. Sawa. Sasa ndugu yangu, kuna tembo kijiji cha pili hapo.
Ndio, ndio.
Wameingia wanakuita mkula hapo.
Ndio.
Kuna tembo wametoka milimani wameshuka bondeni wanakula ndizi za watu. Vurugu nakwambia kwa wananchi sio mchezo mpaka nakwambia mpaka asubuhi. Watu wanawashangaa tu, sasa wengine wanapiga nao picha. Alafu na wale ni wanyama wakali na wewe unafahamu. Sasa kinachonibidi hapa saizi, mimi natakiwa sasa hivi hapa nitoke.
Ndio.
Ila labda tu nikutoe mashaka ndugu yangu. We endelea naye wewe kumuuguza hapo.
Ndio.
Ila kama nikipata nafasi naweza nikarudi baadaye. Ila kama sitarudi naweza tutawasiliana hata kwenye simu.
Ni kweli aisee, kwa kweli Afande Kola mimi niseme nashukuru sana. Nashukuru sana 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 kwa kuja kumtembelea mwalimu, na nadhani mimi niko hapa namuuguza, na tangu nimefika mpaka sasa naona kidogo kuna kao tofauti, kama kuna kahali ka unafuu kanatokea. Kwa hiyo
Ujue Mwalimu Kamevunda, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikuelekeze. Unajua ni zaidi ya mara mbili sasa naenda kwa kina Shadia kumuona, lakini kila nikienda pale nakutana na kitu cha ajabu sana, sikielewi elewi, nina wasiwasi na pale. Mara ya kwanza nimeenda sijakuta mtu, kumetulia kimya, ila kuna vitambaa vyekundu vyeupe vimening'inizwa, vingine ni yani sikuelewa elewa pale. Nywele zinisisimuka sana, hata ngozi yangu hii yani ilisisimuka sana. Mara ya pili tena nimeenda nimekuta tena hamna mtu, kimya, nabisha hodi nabisha hodi. Mara ghafla yule mzee katokea chooni, umefuata nini hapa? Kanimaindi sana yule mzee, kanifukuza. Nikamwambia bana, mimi nimekuja kumuona Shadia. Shadia hapa hayupo. Yaani kupitia hili swala mimi na wasiwasi sana, yule mzee atakuwa ni mchawi.
Hapana mwalimu, sio kweli. Unajua yani kilichonkawepo labda mimi nikuelekeze. Alichokafanyiwa babu yake Shadia ni sawa sawa, wewe una familia yako. Unielewa? Familia hiyo ya chimasikini. Alafu anakuja tajiri anambaka mtoto wako wewe. Alafu wewe unakwenda kuripoti sehemu au kulalamika, alafu watu hawakusikilizi. Ndicho alichokafanyiwa yule. Kwamba yule Shadia mtoto wake, yeye ndo mlezi. Shadia akapigwa na mwalimu Songe mpaka kazimia mtoto wa watu, kankang'ata makofi mpaka amezimia. Shadia saizi haji shuleni, bado hajakaa vizuri, mwili wake hauna fitness. Mwalimu yule tulinkalisha sisi vikao, hamna kinachonkaeleweka. Kaja mzee wa watu kuripoti shuleni kuulizia utaratibu siku, jamani, mwanangu huyu mimi wamekosonga mwalimu huyu, nini kinachonkaendelea? Watu hawasikilizi. Idi master mwenyewe, master ndo yuko serious na kazi zake, anaingia huku anatoka huku, kazi ya kujenga jenga majengo anaingia. Mzee wa watu amekuja kama tilipu tatu pale.
niseme nashukuru sana. Alafu kingine usisite kuja kumtembelea tena na tena na tena. Karibu sana. Umeona, umenielekeza mambo mengi sana jinsi mlivyoishi na mwalimu Msonge. Mmeishi vizuri na tumepiga stori nyingi sana. Kwa hiyo niseme nashukuru sana sana na karibu tena na tena, na kama kutakuwa kuna utofauti wowote nini, kwa sababu namba yako tayari umeshanipa hapa, mimi nitakupigia.
Ondoa shaka. Ujue nilichofikiri nikajua kabisa mwalimu hana ndugu, ila anachofikiri kumbe ana ndugu zake ambao wapo mikoani kabisa huko. Ila nikutoe wasiwasi, endelea kumuuguza mwalimu. Ila nachoshukuru mimi nikajua kabisa anaumwa kabisa, ni kumbe hata macho kidogo anaweza kafumbua. Na shukuru nimeongea naye, tumeonana kidogo, amejua kama huyu kweli ni afande Kola ambaye tulifanya kazi. Ndugu yangu ongera, ongera sana pia, mimi acha niende. Ila kama kuna tatizo lolote namba zangu nadhani nimekuachia.
Tena shida.
Mimi naomba nikukimbie tu.
Niseme tu basi wahi kazuie kwanza uharibifu. Nadhani vitu vingine basi tuweze kuwasiliana.
Basi haina shida ndugu yangu.
Nashukuru sana sana.
Tupo pamoja. Likiwa lolote lile ndugu yangu tujuzane.
Nashukuru. Wala usijali.
Basi sawa, haina shida. Sawa.
Pamoja sana ndugu yangu.
Imagine sawa, imagine ndo wewe sasa.
Unajua, unaweza ukamwona Kobe kainama akawa anatunga sheria. Uende huyu mzee kuna bomu analiandaa, bomu hilo likija kulipuka hapa tutakimbiana. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anafuatilia sana ili swala la mjukuu wake kupigwa, lakini siku hizi amekuwa kimya kimya, yaani si msomi kabisa.
Sisi anakuja pale watu wanasupport, akina madam wanakuja pale, kazi ya kumweleza mzee kakae pale, kansubiri na master, anakaa mpaka saa 6 anaondoka. Akija kesho hivyo hivyo. Wewe unafikiri nini kinachonkaendelea? Yaani kilichonkawepo yule saizi amekuwa kama amefurukwa. Sijui umenielewa? Yule mzee pale anakaa peke yake tu, ana mke. Yupo yeye na mjukuu wake. Kwa hiyo majukumu yote ya kumuuguza Sadia yule saizi kila kitu kinachonkaendelea ana manage yeye. Kwa hiyo sometimes mzee yule unaweza kumkuta kama amedata kutokana na mfumo wa hili tukio lote lilivyokaendelea. Sema sisi wabongo tunaamini sana ushirikina jamani. Yaani sisi tunaamini ushirikina. Mbona wewe yaani sisi mtu akishika kitambaa cheupe huyo mchawi. Akishika kitambaa chekundu mchawi. Mbona Wachina wanavyokatengenezaga barabara unakuta sehemu wameweka nani, wameweka vitambaa vyekundu vyeupe, sehemu kitambaa wameweka kwenye trekta. Trekta linatembea hivi afu wameweka kitambaa hivi chekundu au cheupe na wale wachawi.
Kwa hiyo nataka kuniambia Mwalimu Kamevunda ni kuamini wewe yule mzee hana uchawi wowote.
Support hamna yoyote iliyokatokea kwa mzee yule pale shuleni.
Hivi ni kweli eh? Unajua Mwalimu Kamevunda kweli yule mzee nilivyomkuta kwenye ile hali ni kama kadata. Kapagawa kabisa yani. Yaani sio kawaida mwalimu kama mimi ananifukuza nyumbani kwake. Kapaga tena kapaniki kweli kweli.
Yule asila, mimi nimekutolea mfano, yani wewe ndo mwanao amebakwa. Kwa sababu wewe unaenda kumuona Sadia unakwenda mikono mitupu. Wewe kuna siku umepokea mshahara wako umempelekea Sadia pale mabeseni au umekusanya mikate mikate elfu mbili mbili umepeleka. Anaona mnanzi yake, ndio maana mimi siendagi. Wewe utaacha kuchukia mtu anakuja pole, anaondoka pole. Alafu huku kuliko nkafanyika tukio watu hawafuatilia kina master. Sio kweli bwana. Hata kama mimi ndo mgonjwa hospitali mbona nakutimua? Unakuja kuniona mimi ubebi hata kaugali maharage. Ah, leo mimi ninakufukuza. Mwalimu wewe kabila gani?
Mimi Msukuma.
Aish, ndio maana Wasukuma sio waelewa jamani. Hey, nini wewe sio muelewa. Ngoja mimi nikamalizane kwanza na wadogo darasani.
Haya bana.
Vipi afande Kola, kwema?
Kwema, habarini?
Safi.
Mbona hai hivyo vipi?
Kwanza hujapata habari kama bondeni kuna tembo ameshuka huko? Wanasumbua raia.
Tembo?
Kuna tembo ameshuka, nasikia wanakula ndizi za watu, wanafanya vurugu, wananchi hawakai huko. Wametokea milimani huko.
Sasa ndio unabidi ufanye haraka haraka. Maana yake lakini uwe makini. Unakumbuka mwaka jana wenzako walijeuliwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Sawa?
Si mafande wawili wale? Sasa mafande wawili wale sio utawala saizi. Saizi kuna mafande wengi. Nipo mimi, yupo afande Pecha, yupo afande Tembele. Sisi wote tunaimarisha ulinzi. Kwa hiyo nataka nikawazuie chapu narudi. Nyie simeenda hivi? Basi sawa, haina shida.
Huyu naye ana kelele huyu.
Ana kielele balaa, ngoja ya mkute kundo takoma.
Sasa Tifa, mimi naishi hapa.
Sawa Shabani, mwenyewe na nyumbani hapa.
Ah, poa. Sema nikwambie kitu kimoja Tifa. Unajua mimi unafiki sipendi. Afu namchukia sana mtu mnafiki. Yaani Shebi Genius na unafiki ni vitu viwili tofauti. Ushaona? Yaani mwanzoni tulikuwa tunaenda sawa kwa sababu tabia zetu zilikuwa zinashabiana. Lakini sasa hivi naona kama vile umeanza kulegalega fulani hivi. Kwa hiyo ni naomba hiyo tabia uikatae. Yaani kama unapandikiziwa tabia mbaya na marafiki zako sio unakaa nao, hebu ikatae hiyo tabia, sio nzuri.
Bado sijakuelewa unafiki gani unazungumzia wewe?
Latifa, yaani inamaanisha kwamba sasa hivi umezidi sana kulegea kuhusu kumwangalia mwalimu. Hebu niambie mara mwisho lini umeenda kwa mwalimu Songe pale kwenda kufanya usafi?
Ni kweli muda mrefu, lakini sio kwamba napenda au kwamba nimemtenga au namchukia na mimi, hapana. Lakini kutokana tu na ubize, nikirudi shule, nikifika nyumbani naenda shamba. Wewe si unamjua mamangu lakini.
Basa mimi naomba bwana elekee mkazo ile swala. Unajua mimi nakuelewa sana. Kwa hiyo sasa sitaki mwisho wa siku tukofishane mimi na wewe. Kwa sababu sasa hivi mimi sasa siongee sasa hivi na Tangale, Siongee na mtu wote ambaye alikuwa adui na Teacher Songe, basi na mimi pia ni adui yake. Si umeelewa? Kwa hiyo sitaki nawe uwe miongoni mwao.
Hapana. Labda tu kwa hapo niseme nimekosea, lakini sio makusudi. Nitakuwa najitahidi, nitakuwa naenda kumuona, wala hata usijali.
Basi sawa, haina shida. Mimi acha niende nyumbani mara moja hapo, nitakuja kumcheki.
Mimi mwenyewe na nyumbani nikapika, nikafua na uniform, maana mama hayupo, kaenda zake vikoba. Asije akarudi akanikosa.
Sawa.
Mwalimu, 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 mwalimu wamemuloga, wamemutenga, mwalimu wamemutenga jamani, mwalimu mavidonda amemtoka, mwalimu